Wo, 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 wo. Welcome again Kamachu TV aka KTV. Siku nyingine mpya na hii leo tuko na mambo moto moto katika kitengo cha Chini ya Mnazi. Hii leo tunazungumzia masuala ya michezo. Mambo ni mengi ambayo amekuwa akifanyika. Ababu Namwamba, waziri wa michezo, siku 100 ofisini, labda amefanya yepi, amefanikiwa ama bado? Kenya Premier League bado inazidi kuchezwa. Gor Mahia wanawaka moto baba. Nchini Uingereza mambo ni mengi, Arsenali hawashikiki. Itakuwa vipi? Ili kuweza kufahamu haya yote, basi Chini ya Mnazi hii leo niko na magwiji wa masuala ya michezo. Na bila kupoteza wakati, ningependa tujiunge na wao, atuambie labda mtazamo wao ni vipi. Lakini kwanza wajitambulishe ili wapenzi wa Kamachu TV waweze kuwafahamu. Wanakuita nani labda?
Naitwa Nesto
Ehe. AKA.
aka Beki Kisiki.
Ehe, labda pale nchini Uingereza unashabikia timu gani?
Mimi ni Manchester United.
Mashetani wekundu wale.
Hao hao wenyewe.
Ehe. Na labda nchini Kenya?
Mimi Kenya niko na Gor Mahia.
Nafahamika kama Prince Ken, mganga wa soka.
Ehe. Mganga wa soka mwenyewe. Na labda nchini Kenya unashabikia timu gani?
Shabiki mkuu sana wa Tusker FC.
Tusker FC. Wana mvinyo yani.
Yaani matasi.
Ehe. Na nchini Uingereza upande upi huo?
Shabiki sugu sana wa Chelsea yake Graham Potter.
Ababu Namwamba, siku 100. Utazungumziaje alifaa kwanza kupatiwa ile nafasi ya kuwa waziri wa michezo?
Mi naweza sema Ababu Namwamba tumpee credit pali inafaa. Amefanya kazi.
Amefanya kazi.
Tumeondolewa ban. Michezo yetu inaamuka kutoka chini, tunasikia kuna county level, kuna regional level, kuna national level. Tunaweza sema sahii anatupea support mzuri.
Ehe. Lakini kuna watu ambao walikuwa na shaka na yeye, wanasema kwamba ni kama hakutosha kupatiwa ile kazi. Utazungumziaje hilo swala?
Mi nasema anatosha, tumpee siku, bado ni mapema.
Bado mganga wa soka Ababu Namwamba ako vipi sofa?
Naam. Kwangu kulingana na maoni yangu Ababu Namwamba, nitazungumza kwamba sio mtu ambaye ni mbaya kimuonekano hapo mbele vile watu walikuwa wakimchukulia. Kwa hivyo kwangu mimi ameinua kile kiwango cha wachezaji hapa nchini Kenya. Haswa ikilinganishwa nao mawaziri ambao wamepita hapo awali, unaona?
Penda tuizungumzie kwa undani kidogo, kwa sababu Ababu Namwamba anasema kwamba Kenya we have to qualify for 2030 World Cup.
Exactly.
Unaona vipi?
Kila Mkenya ana ile hamu sana ya kuweza kuona Kenya ikiwa pale kwenye World Cup. Manake hatujai kuwepo, unaona? Kenya haijai qualify kuingia pale na hiyo maono ya Ababu Namwamba nitasema ni maono mazuri ambayo atasaidia Mkenya kuinua hata lile jina la nchi, unaona?
Kabisa.
Kwa hivyo vijana wajitume sana tuweze kutimiza yale malengo ya Ababu Namwamba. Pia tumpe support, tumuonyeshe kwamba talanta tunazo, manake zipo na uwezo.
Tuna uwezo.
Naam.
Tunao uwezo, anasema hivyo mganga wa soka. Lakini kwa upande wako Nesto, unaona vipi World Cup 2030 inawezekana ama ni ndoto tu?
World Cup 2030 Kenya, kwa kweli tunaweza.
Tunaweza.
Tuna wachezaji. Kitu ile tutapunguza Kenya ni ufisadi.
Ufisadi.
Unakuta wachezaji wetu hawapigwi support mzuri, wamelala airport, wamelala njaa. Yaani kuna ile ufisadi kwa hawa viongozi wetu wa soka. Wakitoa hiyo tu, Kenya tuna wachezaji wanaweza fanya kazi, tuna vijana wazuri, tuna facilities za kutosha. Sioni kitu inaweza tuzuia kucheza World Cup 2030.
Mtazamaji wa Kamachu TV, unazungumziaje hili suala mzima especially la kuqualify to World Cup 2030? Je, Kenya itaweza? Pale kwa comment section weka comment yako hapo na itakuwa ni nzuri na itakuwa ni tamu tena zaidi. Gor Mahia wanazidi kuongoza sofa wakiwa wameweka mwenye wa alama 4. Gor Mahia utawazungumziaje msimu huu?
Gor Mahia wako chini sahii, tuseme ukweli. Saizi hatuna ile game yetu ile tumezoea. Tumezoea kama msimu kuwa umefika nusu hivi, tunajua hii kikombe ni yetu. Lakini saizi tuko chini na tunafaa kuimprove kidogo.
Kwangu so far so good kwa Gor Mahia, lakini nitasema kwamba bado hawajatuhakikishia kwamba Kuna garantii ya wao kuweza kuchukua lile taji, unaona. Na kwa Tusker ambayo ilichukua msimu jana, nitasema kwamba msimu huu hawajakuwa na wakati mzuri sana.
Talanta zipo.
Zipo.
Anasema kwamba mganga wa soka mwenyewe kwamba talanta zipo hapa nchini Kenya. Je, katika kaunti yako umeweza kuona hizo talanta? Labda kaunti yako inafanya vipi ili kuhakikisha kwamba hizo talanta zenyewe zinapata ufadhili na kuweza kusaidiwa? Tazame katika ligi kuu nchini Uingereza inayopendwa na mashabiki wengi ama na Wakenya wengi. Tuzungumzie klabu ya Arsenal. So far nasema kwamba the Arsenal factor. Hawapigiki.
Arsenal wako sawa. Naweza wapea 10 kutoka kwa 20. Kwa sasa wametuhakikishia kidogo wanaweza. Si rahisi, si rahisi. Arsenal wametoka kutoka mbali, wameamini ile wanasemanga trust the process.
Kabisa.
Kwa miaka 2-3 iliyopita Arsenal si ile Arsenal iko saizi. Na mwana Manchester City na United wakisuasua, kikombe imeenda.
Kwamba klabu ya Arsenal wamekuwa wakifanya vyema kwa sababu klabu kama vile Chelsea, Manchester United, Man City ni kama hii msimu hawapo. Wapo hawapo. Labda ndio maana labda Arsenal wako pale, ama ni kujituma ama mchezo wako sawa. Ama hii season tunasema kwamba hii season ni yao.
Kwa maoni yangu nitasema kwamba msimu huu Arsenal sio yule Arsenal wa hapo awali. Nitasema kwamba kitu cha kwanza wamepata kochari ambaye ni kochari mzuri sana. Arteta walianza naye akiwa chini, lakini wakamwaminia, ndiposa akaweza kujenga kile kikosi. Na ukiangalia kikosi chenyewe kimeweza kujaa wale vijana chipukizi, wale ambao wako na miaka tu midogo midogo hii. Kwa hivyo nitasema kwamba yule ambaye anasema kwamba eti wako pale juu kwa sababu ya Man City ama Manchester kuweza kusuasua, nitaweza kumkosoa, lakini niseme kwamba Arsenal msimu huu umekubali. So nitasema kwamba mchezo mzuri sasa hivi pale EPL nampa Arsenal.
Arsenal.
Arsenal 90% atainua hiki kikombe, lakini sio guarantee. Nitasema kwamba sio guarantee. Azidi kuweza kupiga mechi, manake ako mbele kwa pointi 5 peke yake.
Anasema kwamba mganga wa soka kwamba Arsenal wako na nafasi kubwa tena zaidi ya kuweza kutua ubingwa nchini Uingereza msimu huu. Labda we kama mtazamaji pale ambao unashabikia klabu ya Arsenal, so far unaona kama kikombe kitatua pale Emirates ama kitakwenda wapi? Tuambie pale, itakuwa ni nzuri tena kabisa. Tuzungumzie suala la klabu ya Manchester United. Wamekuwa ni moto sana. Lakini kuna watu wanasema kwamba wameamka wakati msimu unaelekea kuisha pale. Unajua Waswahili husema kwamba anayesafiri ni aliye bandarini. Labda Manchester ushindani watatoa kwa Arsenal.
Naweza sema Manchester hawayuko mbaya. Tuko na coach. Sisi kama wana Manchester tuko na coach. Huyu coach wetu ni mzuri sana. Ukiangalia michezo ile amecheza kwa mechi zaidi ya 10 na ameshindwa kama moja ama mbili. Unaweza sema ako na ule uwezo, ako na uzoefu wa kushinda vikombe.
Nne bora. Kwa mtazamo wako nani atamalizia pale?
Nne bora kidogo United atakuwa miongoni mwa tatu bora. Alafu pale nne kidogo hakuna uhakika. Tottenham kuna timu ambazo zinashindania pale. Lakini cha muhimu zaidi jua kwamba Arsenal atakuwepo, Manchester City atakuwepo, Arsenal atakuwepo, alafu atakuwepo mwana Manchester. Sasa Tottenham sijui.
Labda tupatie your prediction ya top 4. Unaona kama itamaliza vipi?
Mi top 4 kivyangu, mpe Arsenal ndani, Manchester City ndani, Manchester United ndani. Tusidharau mwana Tottenham. Tottenham naweza sema tumpe tu hapo nambari 4, nambari 3.
Lionel Messi, the GOAT. Juzi amepata zawadi the best of the best.
Kweli kuongea ukweli, Messi ana deserve. Messi amekuwa mtu mzuri sana ukiangalia kutoka kombe la dunia World Cup. Messi alisaidia timu yake sana. Ungetoa tu Messi Argentina umweke kando, niko na uhakika Argentina wangeinua hili kombe.
Ndio.
Alikuwa ana deserve kupewa mchezaji bora wa kiume wa mwaka.
Kwa mwaka.
Naam.
Labda tukirudi kwako. Katika hizo tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika, ilikuwa ni kati ya Lionel Messi, Benzema na Kylian Mbappe.
Naam.
Hatukumuona CR7.
Hiyo inamaanisha nini? Labda msimu wake haujakuwa vizuri tangu pale Manchester, tena kama kaenda Saudi.
Nikizungumzia swala la CR7, mimi ni shabiki wake mkubwa sana, lakini nitasema kwamba mzee hayupo tena. Ni kama miaka inamkalia, miaka imekwenda kasi ya. Kwa hivyo hajakuwa na msimu mzuri akiwa pale United. Amekuwa akitulia, amelaumiwa na mashabiki wengi. Cristiano vile vile akaingia pale Portugal World Cup, hatujamuona, hatujaona jezi nambari 7 ikipepea. Hakuweza kufanya mambo ya kwake sana kama vile watu walikuwa wakitarajia. Kwa hivyo lile jambo liliweza kumuaffect sana Cristiano kuingia kwenye ile orodha. Unaona? Kwangu sijui mbona ningempa Mbappe.
Mwenyewe kijana yule anajituma kweli kweli pia.
Kijana mchanga, kijana chipukizi ambaye tumemuona pale World Cup akifanya mambo ya kwake.
The GOAT sasa hivi ni Lionel Messi, anachezea timu ya PSG nchini Ufaransa. Kwa haya na mengine tena zaidi, zidi kusubscribe Kamachu TV uweze kuwa part of this big family. Wacha goma itambe kabisa.